Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Kuna mashtaka nimeletewa yanayomhusu ndugu yako Aule.
Hivi wewe ndio kujitangaza mji mzima umebakwa?
Aule kambaka.
Ni kweli dada, nimebaka.
Hivi wewe unajifanya kidume sana siku hizi. Umejitoa hapo na uchafu uchafu wako kwenda kwa mjumbe kuongea maneno machafu kwamba kakaangu mimi amekubaka. Ukitaka kuishi maisha yako kwa amani, kafute kesi kwa mjumbe. Bila ya hivyo.
Oh. Nilimkuta kilia huku akisaga meno, tena kiomba msaada, imempiga dunia, ana mbele wala nyuma huyo dada. Akinieleza yamemshinda na kurudi nyumbani yatotamani, maana visa visa.
Siwa, hivi ni kwa nini nimekufanyia kitendo cha kinyama sana? Najua sistahili kusamehewa. Nafsi yangu inaumia sana. Siwezi kuendelea kukaa ndani. Lazima nikutafute ili nikuombe msamaha. Na ikiwezekana niko tayari hata unipeleke katika vyombo vya dola na nitaongea ukweli. Nisamehe Siwa. Naumia. Naumia mama Siwa. Nisamehe.
Mjumbe.
Oh, karibu.
Asante, Kwema zako.
Safi, kwema? Safi, karibu sana.
Hapa ulikuwa unatoka?
Ya, si unajua tena muda unataka niende huko jua linapotokea.
Mjumbe, samahani.
Bila samahani.
Mimi ndo nimekuja kufuatilia ile kesi yangu kuja mara ya kwanza.
Kesi?
Ndio.
Kesi ipi hiyo tena?
Kuhusu ile kesi ya kubakwa.
Kesi ya kubakwa. Oh, okay, sawa. Wewe ndio yule binti sio?
Ndio, mimi.
Okay. Lakini ile kesi nimejaribu kuifuatilia. Mbona inasemekana wewe ndio ulikuwa unamlazimisha yule jamaa akukubaka?
Mimi mjumbe?
Ndio.
Mimi nimetaka mwenyewe.
Ndio.
Mjumbe, hapana. Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli vipi sasa?
Sikuhitaji mwenyewe mjumbe, nimebakwa. Nisingetoka nyumbani kuja hapa kushtaki.
Okay, sikia basi. Kuna kitu mimi nataka nikwambie. Endapo utanikubalia, basi mimi nipo tayari kukusaidia tena kwa mara nyingine.
Kitu gani?
Nataka unipe hicho kitu ulichompa yule jamaa.
Sasa itawezekana vipi?
Itawezekana hivyo hivyo?
Mbona siwaelewi, mnazidi kupindisha mambo jamani.
Ah, unajitia mjanja.
Mimi nimekuja hapa kufuatilia kesi yangu, kuhusu kesi yangu, au mwingine sihitaji. Naomba mnione huruma jamani. Nimekuja mpaka hapa, nahitaji haki yangu, nahitaji kupata haki yangu. Sikutaka mwenyewe kile kitendo nimefanywa.
Binti, sikiliza, fanya kama anavyokuambia. Si unataka upate haki yako? Twende ndani ukanipatie.
Ah, mjumbe hapana. Sipo tayari. Sipo tayari. Mimi ninachohitaji ni kitu kimoja tu, nahitaji haki yangu basi.
Sasa basi, nakutafutia bonge la kesi. Yaani hiyo kesi nitakayokupa, yaani mpaka mwenyewe utakuja kushangaa yani, na utajijutia kwa nini unakataa kwenda mwenyewe.
Sikiza kwambia kitu kimoja mjumbe. Mimi naona mnazidi tu kupindisha mambo na kuyaweka mambo mengine hata hayaeleweki. Mimi nimekuja kufuatilia kesi yangu, nahitaji haki yangu. Au mambo mengine mimi sihitaji. Na kama mnazidi kuyapindisha mambo, mimi namwachia Mungu.
Sawa. Kwa mtoto nitafanya kila ninaloliweza, lazima nikupate. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Vipi ndugu yangu?
Poa, vipi?
Sawa. Mbona umechoka choka?
Niambie, kwema. Si unajua tena. Mimi siku zote sio kwamba uko sawa tu umeamka umechoka kweli.
Basi sawa. Sasa mimi kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie, sawa?
Jambo gani?
Ndio ule hapa katikati kuna kitu ambacho umekifanya. Kikweli sio kitu kizuri sana. Kikweli kwa kitu ulichomfanyia dada watu, kikweli sio kitu kizuri. Cha kwenda kumbaka dada watu, mtoto mwenyewe bado mdogo, sawa? Sijajua kitu gani kilichokusukuma mpaka ukaenda kumbaka. Naumia sana.
Ni kweli unachosema. Nakubaliana na yote unayosema. Lakini sikuwezi amini. Yaani sijui niseme ni kitu gani ambacho kilinisukuma kikanifanya mpaka mimi nifanye vile. Yaani sikutegemea kabisa kufanya mimi lile tukio kwa kweli. Sijui ni kitu gani kilichonishawishi mpaka nikaamua kufanya vile. Yaani mpaka sasa hivi sielewi ni nini kilichonifanya niamue kufanya vile.
Sawa. Yote 9 10 bado binti watu katoka kaenda kushtaki serikalini, sawa? Bado ndugu zako wamejitokeza, sawa? Wanakukingia kifua, wanakutetea sana. Bado wanajaribu kumdidimiza binti watu akose haki yake. Sio vizuri. Sio vizuri kabisa. Na sijui kwa nini ndugu zako wanafanya hivyo na wakati wanajua kabisa kwamba wewe umefanya kosa.
Sawa. Ndio maana nikaomba msamaha, nimekubaliana na yote. Mimi mwenyewe nafsi yangu inajuta kufanya lile tukio.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi kitu kikubwa nilichokuwa nakiomba kutoka kwako, bro, mfuate huyo binti, muombe msamaha. Kisha mpeni haki yake.
Sawa, lakini tambua kwamba mimi sikudhamiria kufanya lile tukio. Yaani sikufikiria kabisa kufanya vile.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Oh, oh. Nilimkuta kilia huku akisaga meno, tena kiomba msaada. Imempiga dunia, ana mbele wala nyuma huyu dada. Akinieleza yamemshinda na kurudi nyumbani yatotamani, maana visa visa alivyopitia, yeye anamuachia Mungu Kama ni mali wachukue, ila kubaki uhai wake inatosha kwa Mungu. Imemkuta simanzi. Ana simanzi. Imemkuta simanzi. Anatia simanzi.
Maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu. Kuna muda nawaza nafikiria kipi kilifanya mpaka nimekuwa. Baba yangu ametangulia, kafata mama sikuwahi kumuona. Na washukuru walonilea, japo ndio wao walonifanya nalia, natahabika nathurubika, wanashiriki kunifanya nateseka. Kuna muda nawaza nafikiria, maana sijui hata pa kuelekea. Angekuwepo mama mzazi, mama heli, angekuwepo mama mzazi, mama heli. Maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu. Kwa historia tumboni kwake mama kipindi yupo hai, baba alikimbia nikiwa tumboni, mama kateseka kulea mimi. Mimba ya miezi 9 baada kutimia, mimi nazaliwa, mama kaaga dunia. Walioniokota ndio walonilea, malezi ya shida mpaka sasa nimekuwa.
Hata nilipoumwa hawakuja kuniona, hawana huruma, wanaomba nipate korona. Mawazo mengi mengi mengi, nashindwa lala. Mawazo mengi mengi mengi, nashindwa lala. Mawazo mengi mengi mengi, nashindwa lala.
Mawazo mengi mengi mengi, nashindwa lala.
Pole sana Siwa, hayo ni mapitio tu ya dunia, ila amini kwamba Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Shida ipo kwako leo, lakini kesho amini utakuwa na furaha. Pole sana kwa kidonda kisichopona.
Maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda
Oh ya kidonda, oh hayapoi, oh ya kidonda,